Kwa jina naitwa Ali Salmu Ali, ni shabiki wa timu ya Yanga da Afrika. Na mimi ninasema hivi leo mechi hii Simba na sisi Yanga, leo Simba anakufa zaidi ya goli 4 mpaka 5. Kwa sababu nikisema hivyo nina maana Simba ana mashabiki wengi wazee, Simba ana wachezaji wengi wazee. Kwa sababu ninasema hivyo najiamini, kwa sababu hawa sio mara ya kwanza mimi. Na hii nikuambie, hii hapa leo tulipo kwenye tawi la DSM, wao kwa sababu hawana sehemu ya kutengenezea tawi, hawana sehemu ya kusema watakaa kama kikundi cha mpira wakaangalia mpira, ni vikundi vya wauni. Sisi wenye sehemu husika tunajiamini na jambo letu, na tuhakikishie leo tunawafunga na tunaendelea kukaa juu kileleni zaidi.
Nikadiriki kusema kwamba Yanga wana uongozi bora wa mpira, Simba hawana uongozi bora wa mpira. Hili ndio ambalo linatuangusha kwa upande wangu mimi, ndio ambalo naliona na ndio ambalo linaniangusha sana. Mimi siamini kama kikosi cha Simba ni kibovu. Mimi siamini, kwa sababu kikosi hiki cha Simba kinachoitwa kibovu ndicho ambacho kime asilimia 85 ya wachezaji wake ni wale wale ambao wapo tangu muda mrefu na ndio ambao wameweza kulitangaza soka la Tanzania kimataifa na kulitangaza Tanzania kimataifa. Eneo hili hapa mimi kwa mtizamo wangu na uzoefu wangu wa mipira ya Simba na Yanga na uangalia uongozi kwamba uongozi una jambo ambalo sasa hivi linawakwaza baadhi ya wachezaji wetu kiasi cha kucheza mpira ambao kwa asilimia 100 hawajitumi ipasavyo. Sasa naomba wachezaji wajiondoshe. Kama kuna changamoto ndani ya timu yetu, wachezaji wajihusishe na majukumu yao. Changamoto waachie uongozi na wanachama kuweza kurekebisha, pindi kifika mambo yatakwenda vizuri. Lakini mimi naamini Simba ni timu nzuri, Simba ina wachezaji wazuri na ndio ambao wameitangaza nchi hii soka la kimataifa, na mpaka leo Tanzania imepata heshima kwa sababu ya wachezaji hao hao ambao leo wanadhalilishwa. Kwa hiyo mimi kuelekea dabi hii ya Kariakoo niseme tu kwamba mimi nina imani na timu yangu na inaweza ikafanya vizuri wakiamua kufanya vizuri, sababu wachezaji ni wale wale ambao wameweza kuwamiliki Yanga miaka michache.